Ni swali ambalo kwa bahati mbaya limewagawanya Waislamu, na Waislamu wamegawanywa kwa mambo madogo madogo kama haya. Hili ni jambo dogo sana, lakini kuna watu wamepigana ndani ya misikiti kwa sababu ya hili aliloulizwa ndugu yetu Abubakar, Mungu amjaze kheri.
Inshallah.
Kuna misikiti kumeruka bakora, bakora ile hapigwi paka, bakora ile hapigwi anayekula miraa, bakora ile hapigwi tariku swalati, bakora ile apigwa anayeleta dua baada ya swala.
Ndio.
Ndio enda wazimu, kwa sababu wanazuoni wamekubaliana kutoka wakati wa maswahaba kwamba masala ya ikhtilaf watu hawafai kuteta. Hapo umetupigia mfano kwamba jumhurul ulama, ikiwa Ashafiia, tuanze Almalikia, Washafiia, Wahanabila wamekubaliana kwamba hili lafaa. Abu Hanifa peke yake ndio amesema
Atafunga tu.
atafunga tu, halipi, hatoi fidia. Ushafahamu? Sasa hili utawakuta watu wateta kwa ajili, kwa nini mwashika huku, ambapo very simple, ukienda katika vitabu vya fiqh ambayo ndio sheria ya Kiislamu, kila wakiandika waandika zile ikhtilafu. Imamu huyu amekuja na msimamo huu kwa sababu hii, wanatoa na sababu zake. Huyu amekuja na msimamo huu kwa sababu hii, huyu amekuja na msimamo. Ili wewe ukisimama katika membar usikate kama kisu wakata nyama kuambia hili halifai.
Naam.
Fafanua vile wanazuoni walivyoandika kwenye kitabu, kwani wale wanawazimu wale. Wewe kule ulikolekea uambie watu kwamba hili halifai, mbona humtaji yule ambaye asema yafaa?
Kabisa.
Na yule asema yafaa hakusema nadhania, wala hakusema bunge la kaunti ya Kiambu limepitisha.
Ndio.
Ametoa nasi. Kama kwako haikuswihi, kwao imeswihi. Ametoa ijtihadi, kama upande wenu hawakukubaliana ijtihadi yetu. Mfano masaala hapa tumetaja jumhuri na wasiokuwa jumhuri, tumemtaja Abu Hanifa, turudi pale pale kwa Abu Hanifa.
Naam.
Abu Hanifa amekuja na ijtihadi, hakuna nasi hata hadithi maudhui.
Ndio.
Abu Hanifa amekuja na ijtihadi, haina nasu ya hadithi hata maudhui, wacha dhaifu, hata hadithi maudhui hakuna, na twamfuata kusema wakati wa zakatul fitri watu watoe mapesa. Mtume hakutoa mapesa, hakuna hadithi ya kutoa mapesa. Khulafa urashidina hawakutoa mapesa, tabiina hawakutoa mapesa, maimamu wote hakuna aliyesema kutoa pesa ila Abu Hanifa peke yake. Mbona mwamfuata msemi bidhaa? Kwa sababu ni senti.
Ndio.
Na kwenye misikiti yenu mtaika na mabango, Ramadhani hii kila kichwa ni shilingi 780 kwa ajili zikikusanywa, wewe ndiye imamu utapewa, lakini kwenye membari utasimama useme kuleta dua baada ya swala ni bidhaa.
Ndio.
Tusiende mbali, shafahamu ni jambo la khilafu.
Naam.
Hapa wanazuoni wasema faduau, nafikiri Abubakari ameuliza dua baada ya swala.
Dua. Naam.
Sasa wacha nisome Kiarabu vile mwenyewe alivyoandika huyu hawa maimamu, kisha nimfasirie.
Naam.
Faduau baada salati thabitun wa mashruun fil jumla,
Ndio.
kuleta dua baada ya swala. Sipouliza baada ya swala Abubakar, sio kabla, baada.
Naam. Baada.
Faduau, siji mtu asije akasikia huko akasema wale mashekhe wa bustani. Hakuna shekhe wa bustani wala shekhe Radhwani, ni wanazuoni ndio walisema haya. Faduau baada salati thabitun wa mashruun fil jumla, kuleta dua baada ya swala imethubutu katika Uislamu. Wala hadha jumhurul ulama, walosimama na msimamo huu ni jumhurul ulama.
Wala yuqalu fihi innahu bid'a kama zamahu alba'd, wala haisemekani ni bid'a kama wanavyodai wengine. Hapa wakaleta ahadithi ambazo wamesema zimepokewa na Imamu Bukhari, maelezo marefu, lakini kwa ajili ya kuchunga wakati nafikiri Sheikh Abubakar tumekujibu. Wanazuoni wamesema ni mashruun thabitun wa mashruun, na msimamo huu ndio msimamo wa jumhurul ulama.
Nataka niongeze tu kidogo hapo.
Bismillah.
Shekhe, kuna ile hadithi ya Bwana Mtume alosema swallu kama raitumuni usalli.
Uswali
Sasa hii hadithi ya Bwana Mtume alosema swalini nikiswali, hapo ndo anasema Mtume afu leta dua na amesema tuswali kama venye ameswali.
kama mnavyoniona nikiswali. Ameswali.
Sasa mimi nataka hapo nieleze tu hapo, swali kama raitumuni.
Uswali.
Mtume hajasema leteni dua baada ya swala kama venye mimi, amesema swalini. Mtume ameieleza swala, ameeleza swala, akasema iftahu swala athur wataharimuha atakbir watahaliluha ataslim.
Naam. Swala ndio atakbir, ataslim,
Ila alosema swalini venye mimi na swali, ameieleza swala ni nini, akasema kifunguo cha kuingia ndani ya swala ni uwe na udhu. Ina maana usiende kuswali kama udhu hauna, swala haitasihi, na hakuna hata siku moja Mtume ameswali bila udhu.
bila
Hasa swali venye alikuwa akitawadha na ufanye nini?
ameswali.
Utawadhe. Akasema wataharimuha atakbir.
Ukishapiga Allahu Akbar ushaingia kwenye swala.
Na kuna mambo fai kunini kuyafanya ukiwa ndani ya swala, bila hivyo swala yako itaharibika.
Kuyafanya ya swala.
Watahaliluha ataslim, yale ulokatazwa kuyafanya ndani ya swala yanakuwa sasa unaweza kuyafanya kwa sababu ndani ya swala ushatoka, ni baada ya kutoa nini? Salamu. Hii ndio swala Mtume hiyo dua inakuja baada ya swala.
Ya swala. Sasa kuna nasi gani Sheikh Abubakar? Kuna nasi gani, dalili gani kwamba Mtume ameziwia kwamba baada ya swala msilete dua? Manake Qur'an inasema wama atakum rasulu wama nahakum, lile alowaziwia msilifanye.
Fakhudhu fantahu.
Je, kuna hadithi sahihi mutawatir Mtume alisema msilete dua baada ya swala? Kama hakuna, ina maana Mtume amesahau, wewe ndio naibu wake, sasa waharimisha kitu alichokisahau Mtume. Na ukiwa ni itikadi hiyo utakuwa si Muislamu, kwamba hapa Mtume hakuziwia, lakini hapa pafaa kuziwiliwa. Kwa hiyo Mtume amesahau mpaka ameondoka ulimwenguni, sasa mimi wacha niwaziwie watu. Naam.
Wanasema Mtume hajaonekana akitoa dua baada ya swala. Kwa hivyo ukitoa dua ni kama umeongeza. Sasa sijui ustadh.
Na hawa waliosema kwamba ni mashruu si mimi na wewe. Sisi twazungumza yaliyozungumzwa na wanazuoni, na wakasema jumhur, majority ya wanazuoni wamesema kuleta dua baada ya swala iko.
Na
Na hata katika Sahihi hapa hatukutaja kwa leta kwa urefu, lakini wakati kwenye Sahihi Bukhari iko hiyo hadithi imepokewa na Ibn Abbas.
Mtume hakuonekana akileta dua watu wakiitikia amin baada ya swala. Kwa hivyo wewe ukiileta umemkhalifu, si ndivyo?
Ndio.
Sasa suna za Mtume ziko aina tatu. Suna za Mtume ziko aina ngapi? Tatu. Kuna Mtume amefanya jambo fulani na akanyamaza kimya, kwako si lazima kufanya. Amefanya, lakini baada ya kufanya akanyamaza, hakusema lolote. Kwako si lazima ufanye mpaka nini? Unaweza ukafanya, lakini si lazima mpaka tena atoe amri kwamba fanyeni.
Fanyeni.
Mfano swala, sema swali Mtume alafu akasemaje?
Kama nilivyo.
Swalini kama sasa, ina maana ni uswali venye ameswali. Ye ameswali kisha nini? Akaeleza. Mtume alipiga mswaki ama hakupiga? Alipiga mswaki. Alisemaje? Laula an ashuqa la amartum bi.
Umati bisiwaka,
Unaona? Alipopiga mswaki haikuwa ni lazima watu wa nini wapige. Akasema kama nisingewaonea dhiki na shida ningewaamrisha wapige. Kuonyesha kwamba ile kwamba yeye amefanya kitu si lazima, ni mpaka tena nini aseme. Alipiga mswaki kisha, na hakupiga mara moja, mara kwa mara kupiga, lakini kwa kuwa si lazima ni mpaka aseme. Akasema lau nisingewaonea dhiki ningewaamurisha, lakini niwaache mwenye kupiga apige, mwenye ambaye hataki niwaache. Akaacha hivyo, ikawa ni kheri ya mtu. Sasa tukija hapa kwenye hii dua, Mtume hakufanya dua watu waitikie. Haijakuwa ni lazima kwamba madam mimi sikufanya na nyinyi, kwa sababu tupatie hapa aya wa maana hakum anhu fantahu, chenye amewakataza ndio mkomeke nacho.
msifanye
Bali Mtume alikuja akaulizwa, ayu dua in asma, ni wakati gani dua ikiletwa inajibiwa haraka? Akasema jofu layl, usiku wa manane, wa dubura kulla salati maktub, na kila baada ya swala faradhi
dua inayokubaliwa.
inakubaliwa.
Dubra kulli swalati, nyuma ya kila swala ya faradhi.
Na hakui aliacha hii wanaita ile neno itlaq mutlaqan, yani hakuifunga
Hakufanya muqayyad kwamba ni lazima.
kwamba ni lazima ulete peke yako, ni lazima. Ameacha hivyo. Ukitaka lete peke yako, ukitaka lete chini, ameacha hivyo. Wewe kwa nini unataka kuifunga funga?
Sasa kama Mtume amesema dua inayopokewa zaidi ni dua inayoletwa kila baada ya swala. Hapa dubra kulli swalati, nyuma ya kila swala. Sasa ina maana ndio hawa wakasema ni mashruun bil jumla. Hawa Abubakar ni watu ambao wamesetiwa kuwagawanya Waislamu. Wewe angalia vile Waislamu tulivyotapanyika, shibelicho watu wa amu kama chuki cha mbuzi.
Yo.